Kiungo Allan Okello ameanza kumchongea kocha wake Pedro Goncalves juu ya namna anavyotumika katika timu hiyo, akionyesha matumaini kwenye mechi aliyochezeshwa eneo tofauti analotumiwa kwa muda mrefu. Ndani ya Yanga, Okello amecheza mechi 10 za Ligi Kuu Bara ambako ndiko amehusika kwenye mabao mawili akifunga moja na akihusika kutengeneza moja, wakati Yanga ikitoka sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar. Okello amefunga bao moja tu akiwa na Yanga, tena la penalty, wakati Yanga ikishinda ugenini mabao 3-0 dhidi ya Singida Black Stars. Okello amecheza zaidi ya dakika 603 kwenye ligi, lakini bado namba zake zimekuwa ngumu kuonekana haraka, tofauti na matarajio makubwa wakati akisajiliwa kutokea Vipers ya Uganda. Hesabu zilikuwaje? Ipo hivi, wakati Yanga inamsajili Okello ilikuwa na msako wa nani anaweza kupatikana akacheza namba 10 baada ya kufeli kwa kina Celestin Ecua na Mamadou Doumbia ambao wote walisajiliwa mwanzo wa msimu kuja kuziba nafasi ya fundi Stephane Aziz Ki ambaye awali aliuzwa Wydad Athletic ya Morocco mwishoni mwa msimu uliopita. Mpaka anaondoka Vipers, Okello alikuwa ameshafunga mabao matatu lakini akiwa na asisti 5 ndani ya kikosi hicho, kiwango ambacho Yanga bado hakijaonekana. Kinachomchelewesha Okello kufanya makubwa Yanga ni namna alivyokuwa anatumika akiwa Vipers, pia The Cranes, na ni tofauti na anachokifanya akiwa hapa nchini na mabingwa hao wa soka Tanzania. Kule Uganda, Okello alikuwa akitumika kama namba 10 akicheza nyuma mshambuliaji wa mwisho, ambapo ndio eneo ambalo anapenda kulitumikia kuliko eneo lolote lingine. Mechi nyingi akiwa Yanga, Okello amekuwa akitakiwa kushambulia akitokea pembeni, akicheza kwa mtindo wa nusu eneo, yani half space, majukumu ambayo yanamtaka kuwa na mambo mawili makubwa, yani kasi na nguvu. Okello hawezi kumgomea Goncalves namna anachotakiwa akifanya na kocha wake, badala yake atajilazimisha kucheza akitokea pembeni, lakini ukweli ni matumizi hayo yatawafanya mashabiki wa Yanga kuchelewa kuona makali yake halisi. Okello akiwa kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar, Goncalves alimpa jukumu la kucheza kama namba 10, ambapo Okello angalau hapo alianza kuonesha kile ambacho angekionesha muda mrefu kama kocha huyo angeshtuka haraka. Kwenye mchezo huo Okello alihusika kwenye bao pekee la timu hiyo wakati ikilazimishwa sare ya bao 1-1, na dakika 23 alipokea pasi kutoka kwa mwenzake Duke Abuya akakimbia kidogo tena akielekea lango la Mtibwa, kisha akaachia shuti kali lililotemwa na kipa Constantine Malimi, kisha kuwahiwa na mshambuliaji Emmanuel Mwanengo ambaye alimwekea mfungaji wa bao Pacome Zouzoua na kuipatia timu hiyo bao. Bao hilo ukitafuta nani alifanya kazi kubwa alikuwa Okello, kutokana na maamuzi yake ya kujaribu akiwa mbali wakati ukuta wa Mtibwa ukiwa haujajiandaa sawasawa. Kama isingekuwa akili hiyo, isingekuwa rahisi kwa timu hiyo kutengeneza nafasi hiyo nzuri. Msikie kocha Roberto Oliveira Robertinho ambaye anamfuatilia kiungo huyo wa zamani, amesema angalau kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar alianza kuona vitu ambavyo anavifahamu kutoka kwa kiungo huyo. Robertinho amesema kama Pedro ataendelea kumtumia Okello kama kiungo namba 10, anaweza kuitengenezea Yanga mabao mengi, lakini pia hata kufunga kwenye mechi za namna hiyo. Nikimnukuu Robertinho amesema, "Nimeona Okello akicheza kama namba 10 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa, angalau nilianza kuona vile vitu bora ambavyo navijua kutoka kwake, kama tu ataendelea kutumika eneo hilo." Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Khatim Naheka na kusoma kwako nami Hamza Saif.